Mnamo mwaka 1806 Said bin Sultan alitawala Oman akiwa na umri wa miaka 15 na alipopata umadhubuti alikuja Zanzibar mnamo mwaka 1828 ambapo alikuta biashara ya pembe za ndovu, watumwa, upandaji wa mikarafuu ambapo yeye aliviendeleza.
Said Said bin Sultani ni mfalme ambaye alikuwa anadili sana na biashara, kwa maana hata serikali yake ilikuwa inakusanya kodi kwa kupitia hayo mambo ya biashara, ikiwemo pembe za ndovu, utumwa, spice na mambo mengine.
Je, unaijua siri ya vitu vya thamani vilivyo ndani ya kasri la Sultani wa kwanza Zanzibar na kuhifadhiwa na kuwepo hadi leo hii?
Watalii au watu kutamani vitu vyenyewe hivyo hivyo, kuvitamani yani, kwa sababu ni vitu vya tunu. Kwa hivyo mtu anakuwa anatamani angeweza kuwa nacho. Sisi changamoto yetu tukuwa nayo kubwa ni kuzidisha ulinzi ili viendelee kuto kuibiwa.
Mbali na vitu hivyo vya thamani, kiti cha wapendanao kilitumiwa pia na masultani wengine waliotawala Zanzibar kuimarisha mahusiano na wenza wao.
Ni kiti ambacho watu wanaweza kukaa na kuelekezana badala ya kukaa kama hivi tulivyokaa katika kochi moja na kuelekea katika mwelekeo mmoja. Kila kiti mkikaa mnakuwa facing each other. Kwa hivyo unaweza kuona kwa nini kimeitwa kiti cha wapendanacho.
Mnamo Oktoba 19 mwaka 1856, Sultani Said bin Said alipatwa na maradhi na kufariki dunia wakati akiwa chomboni nje kidogo ya kisiwa cha Chumbe akirejea Oman kutatua mizozo ya kisiasa ya ndani na kuzikwa katika kasri alilolijenga katika eneo la Forodhani ambapo alipokuwa makazi yake.
Amekufa wakati akitokea huko kwa Maskati, na hapo ndipo ilipotokezea urithi wa mwanae wa kwanza Majid bin Said, alafu ukaja urithi mwingine wa Barghash bin Said, alafu ukaja urithi mwingine wa Khalifa bin Said, alafu ukaja mwanae wa mwisho anaitwa Ali bin Said.
Kiwa ndani ya kasri la masultani mbalimbali wa utawala visiwani Zanzibar, huku sultani wa kwanza Said Said ndiye alijenga jengo hili na kujaza thamani mbalimbali. Thamani hizo mpaka sasa zinatumika kama makumbusho ya kukumbuka historia ya masultani waliotawala humu Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.